Kitu cha kwanza unachohitaji, unahitaji kuwa na email address. Ukiwa na account ya gmail.com, ina maana moja kwa moja Gmail huwa ndio inakuja na account ya YouTube ndani yake, na ndio hii inayokuwezesha kuweza kutazama au kufuatilia channel za watu wengine japo wewe unakuwa hauna channel. Ndio maana mbona mimi sina channel lakini nafuatilia. Yes, ina maana unawezeshwa kwa sababu account ya Gmail tayari inakuwa imebeba account ya YouTube ambayo wewe unaitumia kwa ajili tu ya kutazama na kufuatilia. Lakini ili kuweza kutengeneza video, kwa sababu kama nilivyoeleza mwanzo kwamba hii ni search engine ya video, inahitaji uweze kutengeneza videos. Sasa unahitaji labda simu, kwa maana kwamba kama utakuwa unatengeneza video zako, au unaweza kuhitaji kifaa kama camera, something like this. Sio tu hiyo pia, lakini utahitaji kompyuta kwa wale ambao wataenda deep zaidi sasa, kwamba labda katika mpaka labda kuedit video na nini, utahitaji kompyuta, yes, iwe ni laptop au desktop, na utahitaji internet connection kwa sababu ukishatengeneza hizo video zako itabidi uziupload. Na pia utahitaji niche. Niche tunaweza kusema kwamba ni lile wazo au idea au kitu ambacho channel yako itakuwa inakiongelea, kitu ambacho channel yako itahusu. Itahusu nini? Kwa mfano Success Path Network, each one teach one channel yangu mimi, hii ni channel ambayo inahusu vitu kadhaa mbalimbali, lakini sana sana inahusu kuhusu ustawi wa mwanadamu. Tunaongelea mafanikio, tunaongelea kujitambua, tunaongelea maarifa mbalimbali, tunaongelea familia, tunaongelea afya, tunaongelea saikolojia, tunaongelea uchumi, tunaongelea biashara. Unaona haya mambo yote, yani kwamba ule ustawi wa mwanadamu. Kwa hiyo hii ni Success Path Network, yani mtandao wa njia ya mafanikio. Tunaongelea ustawi wa mwanadamu kwa ujumla wake, sawa sawa.